Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare,
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo.
Mungu anaenda kukuhamisha kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri.
Hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Nikikumbuka nilikotoka, hapa nilipofikia, natazama nilikotoka, hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama si Mungu isingesimama. Unatazama nilikotoka, vikwazo, majaribu mama, natazama nilikotoka, milima nimepita mingi, haikuwa kazi nyepesi kuwa nilivyo leo, kama si neema isingesimama. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Haikuwa kazi rahisi kuvuka mitego ya mwovu, ni Mungu tu amehusika, mkono wake umetushikilia. Tazama sasa tunaendelea. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Changamoto zilikuwa kubwa, watu nao walishika vichwa, wakidhani hatutaokoka, kumbe tunaendelea. Tazama sasa tuna ushuhuda. Wanadamu hawana wema, walitaka tuangamie, walitufukuzia mbali, ila Baba katurudisha. Walitaka tuaibike, Mungu katuheshimisha. Tazama sasa tuna ushuhuda. Kumbe ni Mungu katenda. Oh, tumevuka salama, tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, ni Mungu katenda. Kumbe ni Mungu katenda, mama, tumevuka salama, tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, ni Mungu katenda.
Jumapili hii Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame, naomba tuimbe wimbo wa taifa, alafu tuombe kwa ajili ya uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao uko mbele yetu. Tunamtegemea Mungu aingilie kati. Tunamtegemea Mungu atupe viongozi wazuri. Tunamtegemea Mungu alete amani. Tunamtegemea Mungu alete utulivu. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima Sifa. Nyosha tena mikono yako juu. Inua taifa letu la Tanzania. Inua uchaguzi mkuu mikoa yote. Inua rais wetu mtarajiwa mbele za Bwana. Tuinue wabunge wetu mbele za Bwana, wabunge watarajiwa, madiwani watarajiwa. Hebu kila mtu aombe. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Bwana walinde madiwani wote, Bwana walinde viongozi wa serikali mbalimbali, Bwana walinde katika jina la Yesu. Haita nguvu yako ya ulinzi ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Jina Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Asante Bwana.
Amen.
Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Leo ni siku ya kuagiza upepo wa kisulisuli, upepo utoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakachoka na mana, wakasema tuna hamu ya nyama. Wakalalamika, Musa, tunataka nyama. Musa akawaambia hilo tu. Basi Mungu akasema ndaleta upepo wa kisulisuli, utaleta kwale. Kwale ni kuku, ni kuku wale wa porini, nyama yake ni tamu kama kuku wa kienyeji. Inawezekana wewe hamu yako sio nyama, lakini una hamu ya kukaa kwenye gorofa. Wangapi wana hamu ya kukaa kwenye gorofa? Bwana ataagiza upepo wa kisulisuli ulete gorofa lako kwa jina la Yesu. Wangapi wana hamu ya kuendesha gari? Kwa upepo wa kisulisuli tunaagiza magari yatoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini yakufikie. Pokea gari kwa jina la Yesu. Wangapi wana hamu ya cheo? Umechoka kukaa mahali pamoja. Wana hamu ya kuinuliwa. Kwa upepo wa kisulisuli tunaagiza upepo utoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ukilete vyeo, vyeo vya ubunge, vyeo vya uwaziri, vyeo vya umeneja, vyeo vya ukurugenzi, vyeo vya supervisor. Pokea cheo kwa jina la Yesu. Naam, familia yako iwe na shangwe katika jina la Yesu. Mungu ataleta wachumba, wanaume na wanawake, kwa watoto wetu na vijana wetu. Pokea mke kwa jina la Yesu. Pokea mme kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema walikuwa na hamu ya nyama, na Mungu akawaambia hamtakula nyama siku 3, hamtakula nyama siku 5, hamtakula nyama siku 10, hamtakula nyama siku 20, bali mwezi mzima na kuongezeka. Mtakula kuku mpaka mkinai, mpaka msikie sasa basi. Bwana asifiwe sana. Ningependa niseme na kanisa jambo la kuwafundisha. Ningependa mkue kiroho. Ningependa muwe na hatua ya kiroho. Ningependa muweze kupambanua roho chafu na roho safi. Ningependa mtambue mchungaji mbaya na mchungaji mzuri. Naomba mtambue mtumishi anayesimama mbele yako kwa sababu ya, na mchungaji anayetumika kwa sababu Mungu amemwita. Tunaishi katika nyakati za hatari. Tunaishi katika nyakati mbaya. Wengi watajitokeza kujiita watumishi, lakini tuliambiwa sio wote wasemao Bwana Bwana wataingia ufalme wa Mungu. Mtawajua kwa matendo yao, mtawajua kwa matunda yao. Ukiona tunda halifanani mambo ya Mungu, jua huyu ana mambo yake mwenyewe. Ni lazima tukomae, kwa sababu tunakaa katika jiji. Kwenye jiji kuna mambo mengi. Hata sisi kama wazazi katika nyumba zetu tunawaambia watoto Usifungue geti mpaka uhakikishe nje kuna nani. Ikiwezekana umchungulie, uhakikishe naingia ndani nani. Lazima ukae chonjo. Bwana apewe sifa. Kaeni chonjo kanisa la Bwana. Sasa hivi matapeli ni wengi wanaokuja kwa njia la Bwana, kwa njia ya utumishi. Lazima muangalie, lazima mkae macho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikitika sana napofundisha vizuri kanisa, alafu mtu anamwaga pilipili, watoto wanaondoka macho yamevimba. Pilipili imeingia machoni, wanafikicha haitoki. Mama, mama, kanisani kulikuwa na pilipili. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nataka muwe macho, muangalie, mpime. Tusome Timotheo wa pili sura ya 1 na wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niangalie, kwa kuwekewa mikono ya nani? Mikono yangu. Asije mchungaji kutoka Zimbabwe humjui, ukaenda naye nyumbani eti mimi nina upako kuliko mchungaji wako, eti mimi nina neno juu yako, eti una hela, leta nikupe hela, nipe hela yako nikuwekee mikono. Huyu ni tapeli, kataa. Ninataka kuambia ukweli, mchungaji yoyote anayekuita pembeni, sio kanisani, akakwambia nikuwekee mikono na humjui, ni hatari kwako. Kama unataka upako, upako utatoka kwa wachungaji wako. Kama unataka baraka, baraka tutakuombea sisi wachungaji wako. Hakuna mgeni mwenye huruma na wewe, kwa maana hakujui. Atakuwa na huruma na wewe kwa vipi? Anakujulia wapi? Mimi ndio najua familia yako, mimi ndio najua hata watoto wako, mimi ndio najua hata tabu zako. Sasa huyo mtu mgeni anajitia na huruma kuliko mimi ni nani? Angalieni sana, mko katika jiji. Katika jiji kuna wizi wa kila aina. Wengi wamekata tamaa, wengi wameacha njia. Chochea karama iliyo ndani yako, chochea kipawa kilicho ndani yako, chochea baraka zilizo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu au ya wachungaji ambao mimi nimewathibitisha. Ukimchukua Lukumai sawa, nakwambia very good, bora. Bwana asifiwe sana. Ukimchukua Kiando bora, vema. Haleluya. Wachungaji wetu si mnawajua. Sasa sikudanganye mtu kwenye kona eti mimi unajua nina upako wa ziada. Hakuna mtu anakuwaga na upako wa ziada. Upako wote tunapewa na Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbukumbu la Torati 34 mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakifanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Nzuri. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima. Kwa sababu nini? Aliambukizwa, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana Alivyomwamuru Musa. Bwana asifiwe sana. Wazungu wanasema like father like son. Bwana asifiwe sana. Mtoto anafanana baba yake, mtoto anamfanana mama yake, na wewe lazima unifanane mimi. Mimi Mungu ameniinua na wewe lazima uinuliwe. Watoto wa mama Lwakatare ni kama vile mama Pesa. Mmemwona? Ameona mama ameweza, na mimi nimeshamwambukiza roho na yeye ataweza. Ndio hiyo. Watu wanasema jamani, kanisa moja wabunge 7. Sisi tulikuwa na wabunge 7 bunge lililopita. Kwa sababu nini? Kwa sababu watu waliambukizwa na mama yao. Like mama, like daughter. Hallelujah. Ukithubutu utapata. Wengi hawapati kwa sababu hawathubutu. Lakini ukithubutu Mungu atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaambukizwa uasherati na wachungaji wasiojua. Si wachungaji wote ni watakatifu. Wachungaji wengine wanajichanganya. Unawekewa mkono na mchungaji msharati mbaya, baadaye unaona na wewe tamaa inakujia, tamaa ukiona vimwana, kwa sababu umeambukizwa roho ya usherati. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Tunafundisha utakatifu. Watu wametoka huku mitaani na shida zao, wamekuja nyumbani mwa Bwana wapone, sio tena wamekuja nyumbani mwa Bwana waonewe, wagandamizwe. Bwana apewe sifa. Na Joshua mwana wa Nuni alijaa hekima kwa sababu Musa alikuwa amemwekea mikono yake. Ukitaka kuinuliwa, mfano unao. Mimi nimeinuliwa, nilimwekea mwanangu Noah Lukumai mikono, Mungu amemuinua. Bwana apewe sifa. Nimemfahamu akiwa fundi cherehani. Mungu anatuinua. Alikuwa anashona vitenge vya kudarizi, mashati yale ya kudarizi, mnayajua? Lakini nikamwekea mikono, kwambia kuanzia sasa wewe utakuwa fundi wa watu, wewe utakuwa fundi wa kanisa. Haleluya! Iweni macho, tukomae kiroho, tukue kiroho. Sio kila asemaye Bwana Bwana ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima sana muwe macho na watu kama hawa wanaojitia wao wana huruma kuliko Mungu. Bwana ametuambia jambo moja tu, siri ya mafanikio kwa kila aaminie. Ukisoma mwenyewe katika Mathayo 6 soma 25 mpaka mwisho pale 20 ngapi, utaona anasema msiwaze mtakula nini, mtavaa nini, bali utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Siri ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Sio siri ni kutabiriwa. Watabiri waongo wanaoyumbisha wenzao, wanaoyumbisha imani yako. Simama imara, utashinda. Ukidumu kwake Yesu utashinda. Kanisa tusimame. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Nzuri, mikono ya wazee. Wako wazee wa kanisa tunawajua, wakuwekewa na wazee madhabahuni, hawawekewi kwenye kona, hawawekewi kwenye siri. Bwana asifiwe sana. Unabii unaotimilika ni neno la Mungu. Nasema wewe hutakufa, utaishi, usimulie matendo makuu ya Mungu. Huu ndio unabii wa neno la Mungu.
Unasema 118:17 Zaburi. Wewe hutakufa, utaishi, usimulie matendo makuu ya Mungu. Hili ndio neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mnanielewa ninavyowaambia? Jamani, mwekeo mikono hadharani. Matendo sura ya 6 mstari wa 6 utasoma mwenyewe, na Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Paulo aliwawekea mikono wakajazwa na Roho Mtakatifu. Aliwaambukiza mambo matakatifu, aliwaambukiza Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Mimi ndio nina uchungu na wewe. Mimi ndio najua nimekutoa wapi.
Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Lakini nikwambie tu, tuna chombo, tuna mtumishi wa Bwana mahali hapa. Tunaye mtu akikuwekea mikono hautabaki kama ulivyokuwa. Akikutamkia kitu tu mama, kinatokea, hata kama watu hawataki kitatokea kwako. Ya nataka niseme hivi, kuna kitu akitamka juu yako, penda watu wasipende, kitatokea. Sema amina. Enzi zile alikuwepo Samueli. Samueli katika kitabu kile cha Ufalme alikuwa anamuita mtu ambaye alikuwa anayetafuta punda, anaitwa Sauli. Akamwangalia, akamwambia, wewe utafuti punda, wewe ndio unatafutwa. Kuanzia hapo akamuita mfalme, akawa mfalme. Na wewe una nabii mahali hapa, sio nabii yule anayeweza kuangalia tu sura yako akakutabiria, hapana. Anaangalia roho yako, anakuambia kitu kilichoko ndani yako. Huyu mama ameniona nikiwa nimeingia hapa sieleweki. Ungekuwa upige kura ya kuchagua mtu usingenichagua. Lakini yeye ana darubini inayoona ndani, haoni nje. Anaweza akakuona wewe maskini leo, lakini kesho anakuona tajiri unayekuja. Kama uko hapa ungepigia Bwana makofi na vigelegele. Sura ya 8 mstari wa kwanza, maandiko anasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Tunaona nguvu ambayo Mungu anatumia. Upepo ni silaha ya Mungu. Upepo ni ushindi wa Mungu. Tunaona upepo ukizungusha vitu. Na tunapoona habari ya upepo, tunatambua kwamba kuna ishara ya kazi ya Mungu. Wakati Nuhu amekaa kwenye safina, maandiko anasema akakaa, lakini haoni kinachoendelea. Mungu akakumbuka kuna mtu wangu yuko kwenye safina, na muda huu unapoendelea kukaa mambo yake yanazidi kuharibika, kwa sababu akiba ya chakula chake kinaisha na maisha yake yanazidi kuwa mabaya. Maandiko anasema Mungu akamkumbuka Nuhu na vile vitu vyote na watoto wake waliokuwepo kwenye safina. Maandiko anasema Mungu akaachilia upepo, sio uingie kwenye safina, ila upepo ule uliingia kwenye dunia ukaanza kukausha maji na maji yakaanza kupungua. Kwa sababu Mungu anaporuhusu upepo, anaruhusu mlango, hata kama watu wamezuia, mlango huo unafunguka. Watu tunaona upepo unavong'oa miti, watu tunapoona upepo unavyoezua mapaa, watu tunaona upepo kwamba hauzuiliki. Tunapoongea kwenye Biblia, tunasoma habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tunasoma habari ya wana wa Israeli walipokuwa wamekaa jangwani, wamekaa wamekula mana, wamechoka, wakahitaji nyama. Na Mungu akasema hawa wanaitaka nyama, ndio. Wale kware hawajataka kuja kwenye kambi ya wana wa Israeli. Lakini kuna nguvu ya Mungu iliyokuwepo kwa Mungu ambayo imesikia kilio cha wana wa Israeli kwamba wanahitaji nini. Na pale Mungu aliposikia, ule upepo uliwaswaga kware, wakaanza kutafuta kambi ya wana wa Israeli iko wapi. Wako watu ambao wametaabika kwenye ndoa, wako watu wametaabika kwenye Upepo wa Bwana utokao mashariki ambao utakuja kuleta baraka katika maisha yako, utakaoleta miujiza katika maisha yako. Yako mambo unang'ang'ana nayo, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kuna nguvu za Bwana zitaenda kuleta upepo wa kuleta mazingira kubadilika. Huo upepo uko mahali hapa, maana mtumishi wa Bwana akiwa mahali popote, kuna sauti ya Mungu itasikia. Wakati tumeingia mjini hapa, tulishindwa kuelewa dira linaelekea wapi, dira linaenda wapi, lakini upepo ukatuleta mlima wa moto, tukabadilishiwa mazingira, tukabadilishiwa maisha, tukabadilishiwa watoto, tukabadilishiwa watu waliokuwa tasa. Walisukuma mahali hapa sio na akili zao, ila kuna upepo umewaleta mahali hapa. Nataka nikuambie, haujaja kwa akili zako mlima wa moto, umekuja kwa sababu kuna upepo unaokuleta mahali hapa ili ulete badiliko kwenye familia yako. Haujaja kwa sababu watu wanapenda usali hapa, wako wengine wanataka wakutoe, lakini upepo unasema utabakia hapa upokee muujiza wako. Kuna watu ambao wanakusukuma lakini hawajui upepo umekushikilia, wala hakuna atakaye kuondoa. Kuna watu ambao wanang'ang'ana na maisha yako lakini hawajatuambua kuna nguvu itendayo kazi ndani yako, ambayo hiyo nguvu ilimfufua Yesu katika wafu, na maisha yako lazima yatoke kwenye kaburi. Hata kama ukoo wako umezikwa, wewe hutazikwa, kwa sababu ndani yako kuna nguvu, na hiyo nguvu sio ya kawaida, ni ile nguvu ya Pentekoste ambayo ikiwa ndani ya muamini hailingani na nguvu ya shule, hailingani na shule ya darasani, hailingani na ukoo wako. Hata kama hujajua njia, huo upepo utatoa njia. Hata kama hujakutana na mlango, huo njia, kuna upepo mahali hapa.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, toka shetani, toka uchawi, toka mazingaumbwe, toka nguvu za giza, toka katika jina la Yesu, toka mapepo, toka ndoto za usiku, toka kwa jina la Yesu, toka shetani.
Ulabakanda laba siri bekanda laba.
Una mamlaka, una fungu wala sehemu. Yesu akukemee, damu ya Yesu kuchome katika jina la Yesu. Shuka Roho Mtakatifu.
Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Moto wa Yesu kuchome.